Ukisoma Qur'ani, soma juzu zote 30, soma sura zote 114, soma aya zote kwenye Qur'ani, aya 6200, na hakuna aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe ziada kwenye jambo ila elimu. Wa qul rabbi zidni ilma, wa qul rabbi zidni ilma. Ya Muhammad, hii dua usighafilike nayo. Ya Muhammad, kumbuka kuniomba hili jambo. Ya Muhammad, kila wakati niombe kwa kusema rabbi zidni ilma, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba nizidishie elimu. Na tusisahau mtume ni yule aloambiwa sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Ya Muhammad, twakusomesha wala hutosahau. Mtume ana inlet ya ilmu, hana outlet ya ilmu. Kila anaposomeshwa na Allah elimu inabakia. Mwanachuoni yeyote mwingine unaweza muuliza jambo amesahau kama mwanadamu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tunakusomesha na wala hutosahau. Na sahau yoyote ya Mtume ilikuwa ni darsa kwa umma. Katika swala alisahau swala ya raka 4 akaswali 5, hakadha, ili iwe ni darsa kwetu. Imamu akisahau afanye nini? Lakini ilmu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanuqri'uka fala tansa, tunakusomesha wala hutosahau, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a dhalik, Mwenyezi Mungu anamweleza wa qul rabbi zidni ilma, na katika dua zako unazoziomba omba daima, ewe Mola wangu mlezi na kuomba nizidishie elimu. Ikiwa mtume anasomeshwa na asahau na anaomba ziada ya ilmu, kaif mimi na wewe?